Basi mgongo wa mama nikaufanya godoro, na kilichonikuza miogo na viporo. Nilipelekwa shule ila bado nikawa mtoro. Kiingereza nilichokariri labda tomorrow ama today. Sikafika time ya kubale, nikayajua mapenzi, nikagundua bila pesa siyawezi, ni ujinga. Nikadondokea umachinga, hapa kuchi pana kucha, siku zikasogea pru mpaka Dar es Salaam nikaanza jitegemea. Nyumbani baba na mama wakiniombea, mwanetu nenda salama na ukipata rejea. Na ukipata hapo ndo akili kaanza kukoma, na nikajuta kwa nini sikusoma, jinsi jua la utosi linavyochoma, na usiku baridi kanipa homa, nusu nichukue uhai. Mi nimepitia mengi ndio maana so mshamba wa hela. Kwa ajili ya vitu vidogo.
Hello, hello. Ukiniona tu na furaha ujue nimekuletea mtu tofauti kabisa wa kwenye burudani. Nataka ujifunze vitu tofauti tofauti. Huyu niliye naye leo bana kisanga, kivumbi. Lakini sio kwa ubaya, tutakuja kujua mambo kadha wa kadha na nini, ila kumbuka kwamba mimi niko na Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa kompyuta pamoja na laptops original kabisa. Unataka kile kilicho bora, basi wacheki sasa hivi kupitia namba 0656 10 10 06 na 0754 20 50 20. Mimi naitwa Sarafina Jerry, yes, Binto Jerry, lakini pia niko na King of TikTok anaitwa Monsul, and today I have Memes Boy. Huyu ni mshikaji ambaye anafanya covers, na story ya huyu bana ni kwamba alishinda tiketi kwenye show ya Harmonize na akaenda, lakini alishindwa kuperform, na siku zote alizohudhuria Konde Gang alishindwa kukutana na Harmonize. Ila mimi sijui sana hiyo story, ndio maana nimemleta hapa Entertainment Chamber tupige naye story tujue which is which and when is when, right? Oh yeah, Memes, mambo vipi?
Poa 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 poa.
You good?
I'm good.
Ndio umewachia kifua ndugu yangu. Mambo hayo.
Hebu niache.
Kwa mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, anataka amjue Memes, wewe utajitambulisha kama nani?
Mi ni msanii ambaye nafanya kopi za wasanii mbalimbali.
Cover?
Yeah, cover.
Kwa nini cover sasa?
Nafanya tofauti sana. Yaani wengi waishazoea kwamba watu wanafanya cover wakiwa sehemu nzuri kwanza, alafu pia wanafanyia studio wakiwa na beat, lakini mimi nafanya cover. Pia nafanya mazingira mabovu sana kwa sababu nafanya ni uhalisia kwamba maisha nayoishi ninapokuwepo popote pale nafanya kazi mimi hapo hapo wanafanya.
Kwani kwa upande wa Dar es Salaam unawakilisha kitaa gani?
Mimi nakaa Kimara Korogwe.
Kwani ni huko mbona kuzuri sana huko watu wanajenga jenga? Au unaendaga chimbo kufanya hiyo?
Na ndo kazi zangu hizo za saidi ya fundi.
Kwa ukiwa location, I mean ukiwa kazini ndo unafanya na hizo video zako.
Yeah.
Haujafikiria kufanya muziki wako wewe kama wewe au wewe umestick huko kwa upande wa covers tu?
Nilishajitafuta sana lakini ikashindikana. Na hapana, yani nafanya kutafuta njia.
Kwa utaishia huko? Ah, okay.
Ya kutafuta njia ya kuweza kusogea, alafu kwa sababu nikisema sasa nitoe nyimbo yangu sidhani kama nitapata support kama ambayo naipata sasa hivi.
Ah, okay.
Ya sasa hivi na mashabiki wengi na watu wengi ambao wananifuatilia. Kwa hiyo nikisema sasa nianze kutoa nyimbo zangu naweza nikafeli.
Kwa unakiri uoga.
Sio nakili uoga.
Na unakiri uoga ndugu yangu.
Sio nakili uoga bali ni kwa sababu cover ndo zilizonitoa. Cover ndo zimenifanya nimejulikana. Kwa hiyo lazima nikomae kwanza upande mmoja kwanza ili niweze kusogea. Nikishasogea kazi zangu zitakuja.
Well, nataka kujua story ya Harmonize kidogo. Ulishinda ile challenge, ukapewa ticket, ukaenda kwenye show yake, lakini hatukukuona kuperform, na baada ya hapo hatukuona hata ukitusumbua mtandaoni kwamba una picha yake, yani mna picha ya pamoja. What happened? Nini kilitokea kati yako na Harmonize au na Konde Music Worldwide? Nimeona kwanza jana wamekupost pia.
Ya jana pia nimeiona, japo hii la ticket ni la muda kidogo, ila acha nizungumzie. Ticket nilipewa, sikatai, na niliingia, lakini sikupata nafasi ya kukutana na Harmonize, bali nilikuwa namuona tu kwa mbali ile anapita juu pale.
Ah, kwenye show sasa.
Nilisogea pale stejini kabisa, yani kamera zote zilinimulika. Kwa wote wanaonijua.
Ulijiona kwenye hizi video vile?
Zote walizoposti Konde Gang zote kipindi kile nilijiona. Zote kamera nyingi zilinimulika.
Uliwaka? Au ulitia huruma kama cover zako?
We acha tu.
So ikawaje?
Yeah. Sikupata nafasi ya kuperform ila tiketi nilipewa kiukweli, nisikatae.
Na aliyokupa tiketi, utaratibu wa wewe kupata ticket ulikuwaje?
Siku ile kwanza nilivyopostiwa, siku ya pili kwanza nilienda Konde Gang.
Wewe mwenyewe bila kuitwa.
Mimi mwenyewe nilitoka hapa nikaenda Makonde pale, nikashuka pale, nikatembea mguu mpaka ofisi zake ziko kwepo.
Huenda hata zangu zitakuja kuwa huko.
Nafika kule nakuta walishahama. Nilikata tamaa nikasema da basi sasa sijui.
Oya nani huyo?
Hapo sijui kahamia wapi, nikasema hapa sasa inakuwaje. Nikaulizia pale wakaniambia amehamia Mbweni huko. Nikarudi barabarani nikachukua nani, nikashuka pale.
Ulikuwa na pesa?
Pesa wapi ndugu yangu?
Kibunda.
Nimeenda ya mguu, nimerudi ya mguu mpaka pale, nimefika pale, nimepitilishwa kituo, vituo kama vinne sijui mbele.
Ulikuwa hujui unapoenda.
Sijui. Ikabidi nishuke nirudi tena ya mguu, nikafika pale, nikapanda bajaji, nikaenda huko. Nikafika pale, nikaishia pia getini. Nikakutana na jamaa pale akaniambia, "Ah, wewe ndo dogo ambao ulipostiwa?" Nikamwambia, "Ah," akaniambia okay. Basi mimi nitakwambia. Basi nikawa sina, yani sikuongea chochote.
Atakwambia kwa njia gani sasa?
Yaani sijui.
Ni nani uliokutana naye?
Majina ndo magumu kwangu, kwamba majina
Majina magumu kuyatamka au kuyakumbuka?
yani siwajui, yani jina lake simjui yule jamaa.
Muonekano wake uko vipi?
Ana nywele nywele nyingi hivi. Huyo jamaa ndio mkuta siku hiyo getini huko alikohamia huko.
Sijui ni nani huyo. Jose wa Mipango?
No, yule jamaa ni mfupi sana.
Mfupi.
Mfupi mfupi, yani so mfupi sana, mfupi yani ile wastani ila ana nywele nyingi.
Mfupi. Anaonekana kama Makonde. Ila Jose wa Mipango ndo Makonde, mwingine nani?
Hapana, yeye ni mfupi afu ana kamwili mwili.
Au ni Harmonize?
Hapana.
Ehe, ikawaje?
Basi nikaondoka. Siku ya show nilienda pale saa 12 asubuhi. Nipo pale.
Kwa wewe kwenye show ulitoka nao pale?
Mimi nilienda kule kwenye show, yani huko Sinza wenyewe wanakofanya show. Nimefika pale nimekaa na walinzi nje kule nimelala.
Sinza?
Wapi Masaki, no Sinza.
Ah, okay.
Masaki. Kakaa pale mpaka jioni hawajafika. Saa 1, saa 2, saa 3. Bahati nzuri wakafika wale wagawa tiketi. Kuwafuata wakaniambia si hatukujui.
Really? Na umekaa muda mrefu tangu hiyo muda?
Kaa toka asubuhi pale, hamnijui. Basi nikawa sina namna, ikabidi nikae pembeni. Nikamfuata bro ndio kutana naye sasa kule kwenye geti. Nikamuona ndo nikamfuata nikamwambia simjui jina, nikamfuata nikamwambia bro, mimi ndo yule ambaye nilikuja pale afu nilipostiwa pia na Konde Gang.
Wakati huo humjui jina pia.
Nikamuonyesha akaniambia
Kwa hiyo tiketi yako ilikuwa nilipostiwa.
ya ilipostiwa iliandikwa pale chini.
Yaani wewe tiketi yako ya kwenda kuwafuata hao ni kwamba nilipostiwa na Konde Gang.
Ya.
Okay, I feel you. So ikawaje?
Basi nikapewa tiketi yangu pale, nikaambiwa subiri hapo nje kwanza. Kakaa mpaka muda wa kuingia, tukaanza kuingia kama saa 6 6 saa 7 hivi.
Usiku.
Nikajua pengine nitapata nafasi hata niitwe pale ni perform, lakini nikakuta kimya.
Na ungeitwa uperform, ungeperform nini mzee wangu? Huna nyimbo zako, ungeimba za Harmonize?
Hizo hizo tungeenda tu. Maana watu wengi walidai pia niimbe ni perform naye. Afu wanataka niimbe nyimbo ya kwake ila tukiwa tunapokezana mimi na yeye. Ya, wengi walidai hivyo lakini haikuwa hivyo.
Hujawahi kumDM?
Nisham DM sana.
Unamwambia nini ukimDM?
Sijawahi kujibiwa.
Unaandika nini? Labda unaandika vibaya wewe.
Hapana, maana hata kusoma hajasoma.
Oh, that's so bad. Give it another chance. Maybe one day atakuja kusoma.
One day mimi naamini hivyo kwa sababu pia kuniona tu hivi mpaka sasa hivi wananiposti Konde Gang ni hatua kubwa ambayo mimi nimepiga. Pia niweze yani kumshukuru sana mtu ambaye amenifanya mpaka nikatambulika zaidi ni Gerson Msigwa.
Ah, mheshimiwa.
Yeah.
Wow, ilikuwaje hiyo?
Huyo ndo ambaye alinifanya nikapata mashavu mengi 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 mengi.
Okay.
Yeah.
Yale alikufanyia nini cha ziada?
Aliniposti na akaeleza maelezo marefu sana.
Hem, niambie palipokugusa sana alipoelezea.
Sikumbuki message yake ilisemaje, lakini nakumbuka alisema wasanii muangalieni huyu dogo. Japokuwa mimi sio mtu wa mziki sana, lakini naona kama dogo anajua.
Wa muziki. Ana kitu. Ana kitu atafika mbali.
Yeah. Kina Mbosso walikuja wakapost, wakacomment. Mbosso Mwasiti yule niliona pale ka comment. Akasema Dogo anaenda mjini.
Alikutag?
Yeah, alinitagi. Konde Gang wenyewe jana amenitagi pia.
Wow. Kwa hii ya Grayson ni wewe ulimtumia au alikutana nayo tu?
Nilikuta tu nimepostiwa. Alafu nilikuwa sijui ni nani.
Sasa memes, usiniambie wote walio comment kwa Grayson uliwa DM. Yaani ndacheka. Uliwa DM? Sitacheka bana. Uliwa DM?
Hapana.
Wasema tu sana hivyo.
Sikuwafuata. Sikuwafuata.
Hata Mbosso, hata Mwasiti.
Hapana. Mbosso mimi ni brother ambaye mimi namsikiliza sana. Na napenda kazi zake. Na kazi aliyoposti Gerson Msigwa ilikuwa ya Mbosso.
Ah, wow.
Yeah, ilikuwa ya Mbosso, ndio maana Mbosso akaja akacomment pale. Kwa hiyo mimi nafanya cover, sio kwamba nafanya cover ya Harmonize tu, hapana. Mimi nafanya kazi za wasanii wote.
Ah.
Wote.
Tobo litakotokea huko huko tutaenda.
Popote pale. Alikiba mwenyewe alishanipost. Yeah.
Wow, don't tell me.
Nyimbo yake ya mahaba, nyimbo ya mahaba nilifanya nyimbo ya mahaba.
King? Uliimba mahaba wewe?
Yeah, mahaba. Japokuwa siyajui. Lakini niliimba ile nyimbo akapost mtoto.
So mwisho wa siku tukaja kumalizana vipi na Konde Music Worldwide?
Ah, nimeona tena jana. Mbona kama ameonyesha tena nia tena ya kuniona tena. Sasa sijajua.
Au adimini kabadilika ndugu yangu?
Sijajua mwisho wake itakuwa nini mpaka dakika hii. Na sielewi mimi kipi kitaendelea.
Nimeona umeimba wimbo wa mama.
Ya nyimbo ya Harmonize.
Gongo mama tomorrow.
Ya. Na ndio hiyo ambayo imepostiwa. Na nahisi ile clip imechukuliwa sana TikTok. Kwa sababu TikTok ndio imeenda sana.
Ah. Okay.
Ya.
Hivi unaimbaje ile? Nipe vitu hivyo.
Mgongo wa mama nikaufanya godoro, kilichonikuza miogo na viporo. Nilipelekwa shule ila bado nikawa mtoro. Kiingereza nilichokalili labda tomorrow ama today. Ikafika wakati wa kubare, si nikayajua mapenzi, nikagundua bila pesa siyawezi, ni ujinga. Nikadondokea umachinga, hapa kuchi pana kucha, siku zikasogea.
Basi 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 basi. Wewe na kitu atafika mbali nyinyi. Memes, tuzungumzie huu muziki. Unapata pesa kwa namna gani kupitia muziki?
Muziki bado haujaanza kunilipa.
Haujawahi kunufaika na muziki kwa namna moja ama nyingine?
Muda mrefu sana kipindi naanza. Nilikuwa nafanya show, napata vijihela. Lakini sio hela kwamba nalipo labda hela ile ya kukidhi mahitaji yangu, hapana.
20,000 hivi.
20,000 bora ningelipo 20,000 ningefurahi sana, maana nilikuwa napewa 5,000. Yeah.
Oh, that's bad. Wapi?
Huku pia nimenufaika kidogo kwa hizi nyimbo za watu. Nilikuwa naimba karaoke. Ya, nimepata pia, nikawa nimepata blaza wangu mmoja akawa ananisupport mpaka leo hii bado niko naye, ni DJ.
Anaitwa nani?
Anaitwa DJ Rich, huwa anakuwa naye kwenye show zake, huwa anafanya show hapa maeneo ya hapa mjini.
Yule wa Mbeya yule.
Kumbe unamjua?
Nimesoma naye.
Ni huyo huyo, ni blaza wangu, hata sasa nikimpigia simu hapa anapokea vizuri.
Wow, that's cool.
Ya, kwa hiyo yule ni bro ambaye niko naye yani muda wowote, saa yoyote, popote anapoenda nipo. Kwa hiyo ambaye ndo mtu ambaye amenishika mkono mpaka napata ili shavu leo hii, mpaka leo nipo hapa, nipo na yule jamaa.
Okay.
Yeah.
So, story yako na Konde Gang wamekuposti tena. Mara ya kwanza walionyesha nia lakini wakashindwa kumalizia. Nimeenda na vina, nisamee, mimi mwenyewe nimeumbwa hivi. Sasa hivi wamekuposti tena. Utaanza kufanya follow up kwamba ujue nini ni nini, mbichi ni zipi, mbivu ni zipi, au usha give up kuwafuatilia tena Konde Gang na Harmonize mwenyewe?
Siwezi ku give up. Mimi nawafuatilia na naendelea kuwafuatilia kwa sababu walishakuwa juu tu. Kwa hiyo mimi siwezi kuwafikia. Huenda labda Mwenyezi Mungu mbeleni huko labda nikawa na mimi mkubwa.
Amen.
Sijui, ya sielewi kwa sababu wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. So huenda labda ikawa ni njia ambayo labda Konde Gang wakataka wanisaini, nitakuwa tayari.
Wow.
Wakitaka wanisaini Kings Music nitakuwa tayari, the next level, popote pale, hata kama akiwa mtu binafsi mimi niko tayari.
Wow.
Kwa sababu sinaga team. Yaani sinaga team kwamba labda mimi napenda kazi nzuri. Yeah, sio kwamba labda shabiki kwamba wewe unamshabikia fulani, hapana. Mimi napenda kazi nzuri na support kazi nzuri pia.
Wewe umesema hadithi ya kwamba wamekuposti tena, pengine wameonyesha nia. Nataka sasa ndo nataka kujua utawafuata moja kwa moja kwamba hey, hey, it's me, it's me, ndo mliniposti mara ya kwanza na sasa hivi, au kuna lingine ambalo wewe unaliwaza?
Unajua kuna kitu ambacho mimi siwezi kufuata kwa sababu naweza nikaenda pale nikaishia getini pia.
Kwa sababu una experience.
Ya, naweza nikafika pale na nikaishia getini. Ndio hicho kitu ambacho kinanifanya mpaka nashindwa kwenda. Ila naamini Huenda kuna siku wao labda wanaweza kanitafuta, au labda moyo wangu mimi kuna siku utafunguka utasema nenda, kwenda labda kuna kitu. So sijajua labda mipango yangu mwenyewe na moyo wangu labda naweza nikaenda. Yeah.
Kama Harmonize anakutazama sasa hivi, tayari ushakuwa kwenye nafasi ya kukutana naye ukashindwa na nini. Sasa hivi unakutana naye through Rick Media, unataka kumwambia nini?
Kikubwa ninachohitaji mimi sasa hivi ni kusaidiwa upande wa sanaa yangu. Hicho ndo kikubwa ambacho naweza nikamwambia
Talk to Harmonize, not me.
Kikubwa ninachoweza kuongea kwa Harmonize ni kwamba nahitaji msaada kutoka kwake. Licha ya Harmonize, hata mtu mwingine yeyote ambaye yuko tayari kunisaini, atakayependa. Japo kuna watu wanajiuliza kwa nini Mizi anafanya cover, kwa nini Mizi hatoi nyimbo zake, kwa nini Mizi hivyo.
Exactly.
Mimi sio kwamba nashindwa kufanya kazi, ila kinachofanya nashindwa kufanya kazi kipato. Bila shaka sisi bado ma underground, hatuna kitu. Hatuwezi sometime kuingia hata studio. Producer anaweza kuambia lete 50,000 tu, lakini sasa ukifikiria unalipa kodi, unahangaika, unapambana kazi ndogo ndogo. Hatujapata kazi za maana za kuweza labda kukidhi mahitaji yetu. Kwa hiyo ndio maana tunashindwa kuingia studio kwa wakati. Ila naamini kwamba ipo siku atatokea mtu wa kunisupport, au mimi mwenyewe nitajitoa tu, ni kama nitapata kazi ya maana nitafanya, nitaingia studio, nitafanya kazi. Yeah, kwa hiyo wategemee hivyo, wasubirie hilo, nitalitekeleza mimi mwenyewe.
Sasa hivi unapambana kwa ajili ya muziki wako peke yake, au kama ukipata nafasi ya kuigiza umo, au ukipata nafasi ya sanaa nyingine tu tofauti na kuimba, unataka ustiki kwenye kuimba, au hata kama kuigiza unaweza ukaingia huko? Kina Lamata wanakusikia sasa hivi.
Mimi naigiza. Mimi naigiza.
Wewe unaigiza nini? Wewe unajidai unapenda hela wewe.
Ninaigiza.
Umewahi kuigiza wapi?
Kuna bro anaitwa Adam Leo, bila shaka sikuisha kumsikia.
No.
Adam Leo ni msanii mkubwa pia, muigizaji, japokuwa sio mkubwa kihivo, ila ni mkubwa. Nimeshafanya naye kama movie mbili. Ila nilikuwa nasimama sana upande wa sound. Yeah, nilikuwa nasimama.
Wewe unaimba? Maana kuna zile tunaitaga soundtrack.
Yani upande wa kusimamia sauti, yani kule tulikuwa tuna shoot.
Kwa unaenda kama sound engineer.
Mimi ya huwa nakuwepo pale kwa sababu ya hilo.
Wewe usiniambie hivyo basi.
Alafu pia huwa nakuwepo pale.
Sasa sound engineer ni mwigizaji.
Sometime unaingia tu unafanya.
Wewe uliingia kufanya maana okay.
Nimefanya, yeah. Nimo kwenye movie kama mbili nipo.
Okay.
Yeah, nimefanya. Hapa penyewe nikitoka hapa naenda kwake.
Fine. Say hi to him.
Yeah. Yeah, lazima niende kwake sasa hivi. Yeah.
So kama mtu yuko down kwa ajili ya kukupa deal la kuigiza, yani nataka uorodheshe vitu ambavyo unaweza kuvifanya ili kama unasaidika watu wakusaidie.
Kuigiza niko tayari. Kwa sasa hivi niko tayari kwa sababu nishaifanya sana hiyo sanaa ya kuigiza. Pia kwenye upande wa mziki wangu niko tayari pia kama mtu atahitaji kunishikilia. Naweza nikazungumzia upande wa kazi pia. Si bado tunajitafuta, si bado vijana, inabidi tupambane tupate kazi za maana tufanye. Pia ikitokea kazi mtu ana kazi yake anahitaji aniajiri Miss Boy, niko tayari pia.
Kazi gani sasa? Maana watu wana kazi hatari huko nje ya dunia.
Mimi mtoto wa kiume, kazi yoyote tunafanya, kasoro za kumkosea Mwenyezi Mungu tu, hizo ndo siwezi kufanya hata kama hiyo na hela kiasi gani. Yeah, siwezi kufanya, lakini huwa napenda sana napenda sana mambo ya fashion.
Ambazo ziko kinyume na sheria.
Napenda sana mambo ya fashion, maduka ya nguo. Yaani hivyo vitu ndo napenda sana toka nipo hivi. Na ndoto pia kuja kufanya biashara hiyo. Yeah.
Okay. Hauogopi kufanya cover sana za Harmonize, pengine labda timu zingine zikakutema huko?
Hapana, mimi saizi nachanganya nyimbo za watu wote. Sema nikiimbaga nyimbo za Harmonize huwa nazipatia sana. Watu wengi wanaongea hivyo japokuwa mimi sioni kama
Sio kwamba wewe ndo unamfeel.
hapana.
Hawajawahi kukwambia unaonekana kama yeye?
Watu wananiita Makonde mimi mpaka leo.
Kwani wewe ni mnini?
Mimi ni Mbena, mtoto wa Njombe hapo.
Ah, hapo tu.
Ya mimi hapo Njombe, sio Makonde wala nini, lakini watu wanaisigi mimi Makonde kwa sababu nishaimbaga nyimbo moja ya Kiruga ambaye aliimbaga Harmonize. Sijui unaipata?
Naipata, lakini sasa kuisema ndo shida.
Kila munu avena kwa, unaijua?
Najua sasa mimi nitasemaje hiyo?
Ya, ndo ambayo watu wengi wanaisigi kwamba mimi ni Makonde kwa sababu
Kwa hiyo ukiwa unafanya cover unaenda kusoma lyrics kwanza.
hapana, sifanyagi hivyo.
Unaimba unachokisikia wewe.
Naziweka kwanza phone, nitasikiliza labda hiyo nyimbo siku nzima nitaisikiliza ndo naifanya.
Ah.
Yaani hata kwenye karaoke zangu mimi siwezi kukaa nikasoma hivyo.
Biti na mimi.
Labda wanakuita Makonde kwa sababu ya short short never grow. Naijua hiyo msemo wa Paula anamwambia Rayvanny, short short never grow. Unaujua? Ndugu wangu, wanakupata vipi mitandaoni?
Bwana?
Wanakupata vipi mitandaoni?
Jina ni MizzBoy_TZ, Instagram, TikTok, YouTube na Facebook. Nipo. Ya, ni hayo tu, mimi sina mengi ya kuongea. Nizidi napenda kuwashukuru Rick Media, si ndio?
Oh yeah.
Ya, napenda kuwashukuru kwa sababu hii nafasi ni kubwa sana. Kuna watu wengi wanahitaji wafike hapa lakini wanashindwa.
Oh, for real.
Hii nafasi kwangu mimi kiukweli nina furaha sana ya moyo. Siwezi kuizungumzia sana na siwezi kuzungumzia sana hili swala, lakini nitoe shukrani zangu sana kwa Rick Media.
Thank you.
Naomba endeleeni kuwa support, pia endeleeni kuwafuatilia kwa sababu ni watu ambao wanapenda mtu yote anayepambana, anayefanya kazi nzuri, wanapenda, na ndio maana wakaniita mimi leo kwa kuwa wameniona sehemu labda wametamani kufanya kazi na mimi.
Basi unaongea naye yule kule.
Yeah, wametamani kufanya kazi na mimi, ndio maana nimekuja leo hapa ili niweze kufanya nao kazi.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, sina mengi ya kuongea. Yeah.
My brother, thanks for your time.
Nashukuru sana.
Okay, nilikwambia lakini kwamba hii ni Entertainment Chamber na kwenye E-Talk leo nimekuletea Mimz Boy. Umemsikiliza kwa umakini kabisa, the way anafanya kazi zake, hustling zake na kila kitu ameweka wazi hapo. Harmonize kutaka kumsign maybe niseme hivyo, labda ndo zikawa baraka. Mtu yeyote ambaye anataka kufanya kazi na Mimz Boy, huyo hapo umemsikiliza, amejielezea vizuri kabisa. I hope kuna kitu umekipata kichwani kwako. Chochote kinachopita kichwani kwako kisimuumize mtu yeyote, basi kiache hapo kwenye comment. Mimi napataga muda wangu mzuri tu wa kupita kwenye comment, kuchukua yale ambayo nahisi atamjenga mtu husika, nampa feedback, kwa sababu mpaka amefika hapa ujue kuna ukaribu ambao tunakuwa nao tayari ambao tunaweza kuongea. So make sure una drop your comment ya kumjenga, ya kumpa sifa zake, kwa sababu zinajenga pia sifa. Make sure una drop hapo, itamfikia hata mwenyewe atakuja kusoma. Anyways, mimi naitwa Sarafina Jerry, mimi ni Binto Jerry, yes, na nilikuwa na King of TikTok anaitwa Mansoor. Chukua hiyo. Lakini pia tulikuwa na Webline Computers, hawa ni wauzaji wa computer na laptops original kabisa. And just like that we are done. Bye darling.